Peleka kwa Ruto.
Sawa, nitapeleka kwa Ruto.
MP wa Kibra.
Aletwe tu kwa hii Airbnb hapa chini. Mwili ako nayo.
Hata nyashi uliona.
Nitanunua Arimis. Huyu mwenye alitusiana takataka. Huyu mlete kwa hii Airbnb yenye iko hapa Soweto.
Tutakuwa tunapaka mbunge wa Kibra mafuta ya Arimis. Askari wa Soweto, msilale leo. Mko na kazi.
So, mnasema hii mafuta mtampaka kuanzia leo Friday mpaka
Mpaka Monday. Mpaka Tuesday ndio tunamrudisha kwake sasa.
Huyu mwenye alitusiana takataka. Huyu mlete kwa hii Airbnb yenye iko hapa Soweto. Na natumai anaoganga vizuri huko huko nyuma iko soft. Isikuwe ngumu kama macho yako. Ulete tu hapa chini hapa Soweto.
Tutakuwa na mafuta ya kumpaka.
Uzuri siku hizi Arimis unaweza paka kwa makwapa uingie nayo ndani.
Arimis, tutakuwa na
Sisi hatusemi akulwe. Sisi tumeongelea maneno ya Arimis.
Wewe kama hujui kazi ya Arimis ni sawa.
Ni sawa.
Lakini kazi ya Arimis iko.
Alete tu, unaweza tusi mwananchi takataka. Shike tu na wamlete kwa Airbnb. Na sikawi asiwasimlete ati anapelekwa kotini. Sisi hatutaki apelekwe kotini.
Mkae naye hii weekend yote.
Hii weekend tu.
Na tunamrudisha Kibra.
Na tunamrudisha, hata tutaki atolewe kuwa mbunge, ni ndugu yangu. Sitaki atolewe.
Siku mkae.
Mwili huyu jamaa ako nayo. Aletwe tu kwa hii Airbnb hapa chini. Mwili ako nayo.
Hata nyashi uliona.
Nyashi sikuona, lakini najua kulingana na ile shingo iko sawa. Iko sawa.
Tutaenda hapo.
Nitanunua Arimis
Achipake wausi.
na tishu ya Hanan. Kama unataka latex, latex pia tunaweza kukupea wewe.
Kwa maaskari wa Soweto, msilale leo. Mko na kazi. Na ukisikia mtu anapiga nduru usiku msikuje, tutakuwa kazi. Kazi yetu itakuwa tutakuwa tunapaka mafuta ya Arimis.
Kupakwa tu mafuta polepole tu.
Tutakuwa tunapaka mbunge wa Kibra mafuta ya Arimis.
Mwenyewe mheshimiwa, mheshimiwa ukikaa na yeye lazima mkae wasafi, lazima mkae
Na lazima tuheshimu. Lazima
So mnasema hii mafuta mtampaka kuanzia leo Friday mpaka
wasafi.
Mpaka Monday. Mpaka Tuesday ndio tunamrudisha kwake sasa.
Yaani yeye Ah ah.
Hamtaki mambo yake iende kwa koti. Ni kupaka tu mafuta kwa
Mbona wampeleke kotini na DCI wenyewe hawatamchukua?
Yeah. Ah ah.
Sasa heri sisi wananchi tumuendee. Na sisi tunataka kuambia huyo journalist ya kwamba ndugu yetu pole sana.
Lakini huyu mwenye alitusiana takataka. Huyu mlete kwa hii Airbnb yenye iko hapa Soweto. Na natumai anaoganga vizuri huko huko nyuma iko soft. Isikuwe ngumu kama macho yako. Ulete tu hapa chini hapa Soweto.
Tutakuwa na mafuta ya kumpaka.
Uzuri siku hizi Arimis unaweza paka kwa makwapa uingie nayo ndani. You have to apologize.
Or else
Mnasema mtakula huyo jamaa.
Mimi ndio kiongozi mwenye anatawala hapa chini. Na mimi ndio nakwambia William Ruto, bring this boy on books.
Mtamwitia magunzi mkule.
Usimpeleke industrial area.
Soweto.
Leta yeye kwa hii, tuko na Airbnb hapa. Na ni kubwa. Tuko na Airbnb hapa. Yenye ngare yako hapo ndani anajua kazi inafanyika hapa.
Mheshimiwa, unasema huyo jamaa utamwitia magunzi wa mkule.
Yaani Arimis tutakuwa na Arimis
Arimis iko. Sisi hatusemi akulwe. Sisi tumeongelea maneno ya Arimis.
ya Arimis. Wewe kama hujui kazi ya Arimis ni sawa.
Ni sawa.
Lakini kazi ya Arimis iko.
Alete tu, unaweza tusi mwananchi takataka. Na huyo ni kama unatusi boss wako.
Na ni journalist.
William Ruto, huyu mtu lazima umlete on books.
Unasema huyu mbunge mtamfanyia kitu yenye hata wahi sahau kwa maisha yake.
Sisi hatutamfanyia kitu. Sisi ni mafuta ya Arimis tunataka.
Mafuta tu ya
Mafuta ya Arimis. Umejua ukiamka asubuhi unaoshanga uso na unapaka mafuta kidogo.
Unapaka mafuta.
muoshe mafuta ya Arimis.
Tuko na mheshimiwa hapo ndani. Hufai kukaa na mheshimiwa hapo ndani na uso imeparara. Sasa yeye wamshike tu na wamlete kwa Airbnb. Na sikawi asiwasimlete ati anapelekwa kotini. Sisi hatutaki apelekwe kotini.
Mkae naye hii weekend yote mpaka
Hii weekend tu.
Na tunamrudisha Kibera.
Na tunamrudisha, hata tutaki atolewe kuwa mbunge, ni ndugu yangu.
lakini Arimis tu mkae na Arimis.
Sitaki atolewe. Apatiwe tu. Tutatafuta vijana wawili hapo.
Wampake mafuta Arimis pole pole.
Tissue paper pia iko hapo ndani. Si kwa police station kuna tissue paper. Na ni ya bure, ni ya serikali.
Si ni ushuru tunatoanga.
Sasa mwalimu ambayo ni MP wa Kibra.
Tafadhali.
Na huyo kwanza bodyguard wake ni mnono.
Sura ndio ngumu, lakini mwili ako nayo.
Mwili yako nayo.
Mwili huyu jamaa ako nayo. Aletwe tu kwa hii Airbnb hapa chini. Mwili ako nayo.
Hata nyashi uliona.
Nyash sikuona, lakini najua kulingana na ile shingo iko sawa.
Nyashi kwa sawa.
Iko sawa. Hiyo Arimis ya 50 bob. Kwani 50 bob inaweza nishinda kununulia vijana?
Mimi nitatoa 200.
Mimi tutanunua, hatutaki kubwa. Tutanunua Arimis na tissue paper serikali inapeana. Huyu ni mheshimiwa. Tutamletea ile tissue paper inaitwanga ile expensive one. Inaitwangwa si Toilex. Kuna tissue Hanani. Tutamletea tissue ya Hanani. Ama ni Hanan. Tissue ya Hanan. Mheshimiwa, wewe ni VIP bana, usiogope hao watu. Kwanza wewe ni mheshimiwa.
Nakataa wale kazuri hivi.
Tawel ya white, juu ukiamka asubuhi lazima uoge. Sisi hata tuna ubaya na wewe.
Kwa tuna ubaya na maneno yako.
Tuko tuna ubaya na maneno yako. Yaani unaita wananchi takataka, na huyo ni international journalist. Mtu mwenye Putin anamjua. Mtu mwenye Olusegun Obasanjo anamtambua. Wewe mwenye tulikuonea huruma hapa, kama umeparara kwa darasa ukifundisha watu, saizi umeanza kuwaita takataka, we ni nani? In huka hu.
Ishini.
You are huka hu. Unakuja ati unaita wananchi takataka na uko kwa the wrong side. Instead you apologize. Wewe unatusi mtu ni takataka. Mimi nataka huyu mheshimiwa William Ruto, hata hatutaki akuja rekodiwe tu hapa Soweto police station hii ya Airbnb, na mimi kama kiongozi wa hapa nitanunua Arimis
Tutaenda hapo. Ajipake wausi.
na tishu ya Hanan. Kama unataka latex, latex pia tunaweza kukupea. Wewe ni mheshimiwa, tutakusikia, tunaweza kukupea latex, lakini latex ifai tukupee. Tukimalizia, lazima ulale kwa hii Airbnb ndio ushike adabu, na tutalegea. Asante sana.
Mimi nikimalizia leo ni Friday. Mimi nataka kusema hivi. Tunatoka hapa tunaenda Kibra. Kuna jamaa amenipigia simu ameniambia anajua mahali huyu jamaa anaishi. Huyo MP wa Kibra. Tunatoka hapa tuna vijana tunamwendea. Sababu DCI haitamchukua. Sisi tunaenda kumchukua. Na tunataka kuambia polisi wa Soweto, leo mko na mgeni. Na ni mgeni mwenye ako na mzuri, ameheshimika na kila mahali iko sawa.
Ameheshimika. Mgeni ameheshimika.
Nataka kuambia polisi wa Soweto, mtukaribishe leo. Kesho ndo mtatuandikia mambo yengine, lakini leo tunakuja.
Kwanza ile kesi yako ya kusnatch tu uwekewe, si ndio?
Tunaenda hapo. Tunaenda.
Ile kesi ifufuliwe.
Tunakuja. So tafadhali leo usiku tuko hapa Soweto. Maaskari wa Soweto, msilale leo, mko na kazi. Na ukisikia mtu anapiga nduru usiku msikuje, tutakuwa kazi. Kazi yetu itakuwa umesema tutakuwa tunampaka mafuta ya Arimis.
Kupakwa tu mafuta pole pole tu.
Tutakuwa tunapaka mbunge wa Kibra mafuta ya Arimis.
Mwenyewe mheshimiwa ukikaa na yeye lazima mkae wasafi, lazima mkae
Na lazima tuheshimu. Lazima
So mnasema hii mafuta mtampaka kuanzia leo Friday mpaka
wasafi.
mpaka Monday.
Tuesday.
Mpaka Tuesday ndio tunamrudisha kwake sasa.
Yaani yeye
Hamtaki mambo yake iende kwa koti. Ni kupaka tu mafuta kwa.
Mbona umpeleke kotini na DCI wenyewe hawatamchukua?
yeah.
Sasa heri sisi wananchi tumuendee. Na sisi tunataka kuambia huyo journalist ya kwamba ndugu yetu pole sana.
Larry Madowo.
Pole ndugu yetu, huyu mbunge sisi tutamshughulikia, we tulia. We tulia, huyu mbunge tufanye nini? Tutamshughulikia.
Tutampaka tu mafuta, hata mafuta tu ndio inakuja.
Asanteni sana.
Wewe mafuta wewe.